Wote wanataka chakula ipatikane kwa bei nafuu, wanataka watoto wao wasome, wanataka waishi mahali pazuri, wanataka barabara zikuweko, na ya muhimu zaidi wawe na maji nyumbani. Tayari tuko na mipango mitatu ya kuongeza maji hapa Nairobi. Tayari nimeamuru watu wa Athi Water ile mpango ya Northern Collector Tunnel tuweze kukamilisha kabla ya Disemba, ndio maji karibu 140,000 liters every day be available, 140 million liters iwe available in Nairobi, which is 140,000 cubic meters. Tunaelewana? Mpango ya pili, tayari nimeongeza pesa katika dam ya Karimenu ambayo itatusaidia kuongeza maji Nairobi. Na namba 3, nimekamilisha ile mpango tulikuwa nayo katika dam inaitwa Ruiru 2 ambayo pia italeta maji hapa Nairobi. Na jana tumekubaliana na waegezaji tutatengeneza dam ingine inaitwa Maragua 4 na Ndarugu, ili tuhakikishe ya kwamba kila mwananchi wa Nairobi na kila mwananchi wa counties ambazo za metropolitan hapa Nairobi wanapata maji ya kutosha. These are commitments I am making because we have a plan to deliver on these commitments. Tumekubaliana watu wa Lang'ata? Tumekubaliana watu wa Kanairo? Eh? Ya mwisho. Ya mwisho. Hii mambo ingine yote mimi nitafanya na hawa viongozi wenzangu, lakini kuna ile lazima hata na nyinyi mfanye, si ndio? Si ndio? Mimi nataka niwaulize kwa unyenyekevu, na mimi nawauliza nyinyi na Wakenya wengine wote, vile tutaweza kudeliver, vile tutaweza kuhakikisha kwamba tunatimiza, tuwe na barabara, tuwe na maji, tuwe na stima, tujenge hii manyumba yenu. Kila mmoja wetu lazima alipe ushuru. Kila mtu lazima alipe ushuru, si ndio? Kila mtu alipe tax. Tumekubaliana? Mambo ya kulipa ushuru is not negotiable. Hatuwezi kuwa na mjadala ya kulipa ushuru, na kila mtu, tukianza na sisi ambao ni watu wakubwa, lazima tulipe ushuru. Kama mama mboga anang'ang'ana mpaka analipa shilingi 50 kwa kanjo, mbona sisi wengine tusilipe ushuru ya Kenya jameni? Tunaelewana? Mimi nakubaliana na Mama Círu. Sisi wote mtakubali tulipe ushuru kila mtu jameni? Eh? Munisaidie. Na mtu akikuja akuambie ati tukate kona ndio tusilipe ushuru, mwambie hapana. Wewe unataka kuharibu ili nyumba ile inajengwa pale Kibra nikose ama barabara ikose. Kila mmoja wetu awe ni jeshi na shujaa ya kuhakikisha ya kwamba kila Mkenya analipa ushuru. Tafadhali nawaomba, mahali unafanya kazi, kama unafanya kazi mahali fulani na unaona yule mwenye hiyo kazi anakata kulipa ama anakwepa kulipa ushuru, wewe tuambie, kwa sababu huyo anataka kuharibu maisha yako. Kwa sababu mtu asipolipa ushuru anaweka hiyo pesa kwa mfuko yake, anatuletea hasara kama taifa la Kenya. Na ndio mimi nakubaliana na mama huyu, Mama Círu. Mama Círu ameomba mambo ngapi? Mbili. Amesema ya kwanza, tunataka utuondolee ushuru ya mambo ya stamp duty. Na hiyo nimekubaliana na yeye kwa sababu hii. Tumesema kama serikali, kama wewe unanunua nyumba yako ya kwanza, first home owner, hatuwezi kukulipisha ushuru, tutaondoa mambo ya stamp duty. So Mama Círu, mambo ya stamp duty tutaondoa. Sawa? Lakini hata wewe sasa ukubali. Tukiondoa ushuru ya stamp duty, ile ya rates wewe ulipe. Kwa sababu usipolipa rates tutatoa wapi maji jameni? Na barabara tutajenga na nini? Na stima tutaweka namna gani? Na huyu mtu ataokota takataka namna gani? Huyu mtu wetu Sakaja. Ni lazima. Ama mnataka kuishi kwa mji yenye imejaa takataka?
Si ndio? So nawaomba wale wote, we understand we have to balance issues, and I agree with Mama Círu that we can bend over sometimes, but I want to also ask each and every Kenyan wherever they are that we must all pay our taxes. It is the only guarantee that we have for the independence of our country. Tusipolipa ushuru tutakuwa watumwa wa wale wanatukopesha pesa. Na nobody wants to be a slave of anybody. Mnataka tuwe watumwa? Mnataka tuwe slaves ya watu wengine? Hapana. So the only way we can remain independent as a country is to make sure that we pay our taxes, we take charge of our development, and we are not slaves to those who lend money to us. Mimi nawauliza kwa unyenyekevu, hii kazi ingine tutafanya, munisaidie kila mtu alipe ushuru, kila kazi mahali inalipa ushuru ilipwe, ndio tuweze kujenga Kenya pamoja. Tumekubaliana?